Matter how much you love your child, that child is not your friend. You can be friendly, but they're not your friend.
Na hapo hapo
Ni lazima friendly, not your
You can be friendly, but not your friend.
friend, but
friends. You have to remain a father to your children and you have to remain a mother to your children.
Aha.
The moment they become your friend, it means you have compromised your authority as a parent.
Children, okay.
Sasa watoto wanaweza kufanya chochote wanachofanya na wewe hutaweza kuwa wewe ni rafiki.
Wakijua wewe ni rafiki.
Sasa katika kule compromise, malezi yanakuwa na
Na
Na tashwishi, okay.
tashwishi na taklifu ya moja ama nyingine.
Nyingi.
Kwa hivyo uhusiano wa mtoto na mzazi lazima ubaki vile vile, hata kama utaufanya kwa kutumia urafiki, lakini you have to understand kwamba mimi am a father and this is my son and this is my daughter.
Pale pale. Okay.
I am a mother, this is my son, this is my daughter. Ujue ule mpaka wa urafiki wenu utamalizikia wapi.
Wapi?
Na ukiwa mzazi ambaye unapendwa 100% na watoto wako, ni kumaanisha wewe umecompromise malezi yako.
Unakuwa rafiki.
Oh.
Sasa ule urafiki lazima uwe na mipaka kwamba mimi ni mamako, ijapokuwa nakuchukulia katika njia ambayo ni ya urafiki, lakini bado mimi ni mama.
Ya urafiki.
Kuna mambo mengine mimi na wewe kama babako hatuwezi kuyazungumza. Huwezi kunionyesha, huwezi kuniambia.
Niambia.
Sasa ile relationship has to be well defined. Na ndio hapa sasa hasa watoto hawa leo lazima wa educate on the role of the parent and the role of the child.
Naam.
Wa educate kwamba every responsibility comes with accountability.